Tukiendelea mbele na taarifa zetu ni kwamba wapiga mbizi wanatafuta mwili wa mwanafunzi wa kidato cha kwanza wa shule ya upili ya Gede huko Malindi aliyezama baharini akiogelea. Shughuli hiyo ambayo ilifanyika kwa siku ya pili hii leo imetatizwa na uhaba wa vifaa maalum vya uopoaji. Wakazi wa Malindi pamoja na viongozi wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwekeza zaidi katika vifaa vya uokoaji baharini ili kukabiliana na mikasa endapo itatokea.
Hadi sasa hatujapata mafanikio ya kupata ule mwili ama ikiwa yuko hai ama amekufa, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona watu bado tuko huku chini baharini tukiendelea kutegemea kwamba tunatafuta tafuta. Tumeanza, wengine wameanzia huko Mambrui, wamekuja mpaka bridge wakipanda mpaka huku, tukitarajia kwamba ule mwili pengine mawimbi itaisukuma kama ilivyo kawaida utokee huku nje.